Huyu mrembo anaitwa Taihui. Amekuwa akimkubali sana mchizi fulani ambaye anacheza michezo ya kuruka. Mchizi anaitwa Taijun. Na hapa anapata taarifa ya shule ambayo mchizi anasomea. Anachokifanya ni kujiweka kiume ili aende akasome katika ile shule, kwani ni ya kiume tupu. Yeye nia yake ni kuwa karibu na huyu mchizi. Basi siku anaenda shuleni hapa anakutana na msululu wa mademu ambao wote wanamsubiri huyu mchizi ametoka kwenye mashindano na ni mshindi wa kwanza. Basi anaweza kupita pale. Taihui amefanikiwa sasa kuingia kwenye ofisi za principal na akafanya usajili wote kwa kumkaribisha vizuri tu na akapewa uniform ili aende akavae. Basi naomba nikuombe sana usisahau kusubscribe na kuwasha alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wangu mzuri sana. Kila nitakapoweka video basi uwe wa kwanza kupata. Na hapa Taihui akavaa vizuri kinoma. Akavaa nguo za kiume, sasa anaonekana wa kiume safi. Na hapa anaingia darasani tu. Kama unavyojua shule ya kiume haina mambo mengi kabisa. Kila mtu yuko na mambo yake na hakuna aliyemkaribisha kabisa yani. Na huku huyu ni Hana. Hana yupo karibu sana na meneja wa Taijun na yeye yupo hapa kama modo. Sasa hapa Taihui tabu anayoipata ni kuingia choo kimoja na wanaume. Anachokifanya ni kusubiri watu wote waondoke ndio na yeye anaweza kujisaidia. Wakati ameanza kujisaidia, mara ghafla wanaume wengi wanaingia pale tena chooni. Wakati anatoka kwa kupaniki, anamgonga mchizi mmoja mbavu kinoma, basi anamwashia moto na yeye anamkazia mchizi. Basi mchizi akaanza kuogopa na kila mmoja akaanza kufurahishwa na ujasiri wa Taihui. Na hapo ndipo anapata nafasi ya watu wengine kumuona kama mwanafunzi wenzao. Na kuna mchizi huyu hapa anaitwa Chaon. Chaon ilibidi amchukue na kumpeleka katika chumba ambacho ameelekezwa ndiye atalala. Wakati amefika tayari katika hostel, anaingia kuoga akiwa anajua kabisa yuko peke yake, lakini anasahau kufunga mlango vizuri. Anayekuja kuingia hapa ni Taijun. Taijun ananote kwamba kuna mtu ambaye ameingia katika chumba chake na hapendezwi kabisa kulala na mtu hapa ndani. Basi anaingia bafuni, anakuta tayari Taihui kashajifunga taulo. Taihui akalalamika sana ili mchizi atoke, na mchizi akatoka. Basi baada ya kumaliza kuoga, Taijun alalamika sana, hahitaji mtu kabisa kukaa naye pale. Lakini alichofurahi sana Taihui ni kwamba amepangwa katika chumba kimoja cha mwanaume ambaye amemfuata katika ile shule. Sasa Taijun kutaka Taihui aondoke, Taihui aliendelea kukaza, akasema yeye hatoki pale, maana ndio chuo kishampangia pale. Basi wamebishana pale, haikuwa na namna. Taijun ilibidi akubali. Na sasa Jaihui ametimiza ndoto ya kuwa karibu na Taijun. Basi usiku huu hakuweza kabisa kulala, alikuwa anamuwaza sana mchizi Taijun. Sasa leo hawa wawili wanakutana uwanjani na mchizi Taijun anamuuliza Taihui, uko katika timu yangu au tuko timu tofauti? Demu akajibu wako timu tofauti. Na hapa mchizi Taijun akamwambia, ninakuruhusu kama ukinifunga goli basi nitakuruhusu uendelee kulala na mimi katika chumba kimoja. Mchizi anajua huyu ni mwanaume, hivyo anamchallenge ili aweze kumruhusu kuendelea kulala naye katika chumba kimoja. Basi kama kawaida mechi ikaendelea. Nia ni Taihui aweze kushinda goli, lakini wakati mechi inaendelea amechoka kinoma, akaanguka chini baada ya kugongwa na mchezaji mmoja. Basi Taijun baada ya kuona ilibidi ambebe na kumpeleka kwa dokta. Dokta alimcheki. Sasa baada ya kumfikisha hapa kwa dokta, Taijun anapokea simu kutoka kwa mzee wake. Anamsihi kwamba asiache kabisa michezo yake ya kuruka, kwani kuna matangazo ambayo anatakiwa afanye hivi karibuni. Lakini Taijun ameshakata tamaa kabisa na huu mchezo, kwani aliumia na sasa kila akijaribu kucheza anaanguka chini. Hii inamchukiza mzee wake kumuona mwanae ni mzembe, basi anampiga kofi na huku Taihui anashtuka. Dokta tayari ameshajua kwamba huyu ni wa kike, alimfokea kinoma, akamwambia upaswe kufanya haya, lakini tatunza siri yako. Basi akamwacha na Taihui akarudi katika chumba chake. Sasa usiku huu Taijun anapata ndoto kubwa ya kumwaza mama yake aliyefariki muda mrefu. Basi anahangaika kinoma na Taihui anamuona, inabidi amsogelee na kumfunika blanketi kubwa. Hii inamfanya Taijun amshike mkono Taihui. Basi Taihui alilala pale mpaka asubuhi. Taijun alimshukuru kwa kumjali, na leo kukawa na mashindano mengine ambayo ni ya kukimbia, na hapa mshindi ataenda kula chakula kwenye cafeteria. Taihui naye aliingia kwenye mashindano na alikuwa na mbio kweli. Wakati anakaribia kumaliza, mchizi mmoja anamgonga, basi anaanguka chini na anaumia vibaya mno. Taijun ilibidi awahi kwenda kwa dokta kuchukua dawa za maumivu. Anafika pale kwa dokta ikiwa na Taijun anawasikia wakizungumza. Dokta akamwambia Taijun kwamba shida yako ya maumivu tayari imeshaisha, lakini swala la kurudi uwanjani ni swala la saikolojia, kuiandaa akili yako, na hicho ndio kigumu sana kwako. Sasa wakati anasikiliza huku, Taijun aliondoka. Baada ya Taijun kuondoka, dokta alimuita Taihui, najua huko huko, njoo hapa, jitokeze. Basi baada ya kujitokeza Taihui, dokta akamwambia, najua ni mtoto wa kike, lakini kujificha haitakusaidia chochote, ni bora uende ukajiseme kwa mkuu. Lakini Taihui akasisitiza na kuomba sana dokta, hii iwe siri yetu, niweze kumsaidia Taijun kurudi kwenye mchezo psychologically, nitajitahidi kufanya hilo. Dokta alikubali na kumwambia pindi atakaporudi tu katika mchezo na akawa vizuri, basi wewe kuendelea kukaa katika hiki chuo hautatakiwa tena. Basi yakawa ndio makubaliano. Taihui anarudi huku chumbani, Anamkuta Taijuni akiwa na mawazo sana. Anajaribu kutaka kumuuliza, lakini Taijuni anamjibu vibaya na anamwambia akae mbali kabisa kuhusiana na mambo yake. Basi Taiwi ilibidi aondoke pale usiku ule akiwa anajisikia vibaya sana. Anakuja kukutana na Sean, yule ambaye ni rafiki yake wa kwanza. Basi huyu Sean anaamua kumuondoa mawazo kwa kucheza cheza naye mpira. Na asubuhi hii hapa Taiwi anakuja kukutana na mwandishi wa habari, ambaye mwandishi wa habari huyo anamhoji kuhusiana na taarifa ya Taijun kutoshiriki mashindano, lakini Taiwi hakuweza kusema chochote. Na siku inayofuata zinazuka taarifa nyingi sana katika mitandao ya kijamii kuhusu kuumia kwa Taijun. Sasa hii ilimkwaza kweli Taijun. Na hapa Taijun alikuja kuona kuna kitambulisho cha mwandishi wa habari kwenye dustbin. Sasa akajua moja kwa moja huyu ni Taiwi. Basi alimind sana, akamwambia kumbe ndio nia yako kuwa karibu na mimi ili uweze kutoa siri zangu kwa waandishi wa habari. Basi Taiwi alikosa cha kujibu, ilibidi atulie. Na leo kukawa kuna mashindano ya mbio ambayo inatakiwa madarasa haya yashindane, na darasa aliyopo Taiwi ndio darasa ambayo yupo Taijun, lakini Taijun haitakiwa ndio au mwakilishi mzuri sana, lakini ilikuwa ni kwamba hataweza kushiriki kwa sababu bado ana maumivu. Lakini Taiwi ikabidi abebe mzigo yeye kuingia katika kukimbia. Watu walimdharau kumuona yuko mlege mlege sana. Basi hii timu nyingine ikawa inajaribu kuwekea vikwazo sana timu ya kina Taiwi, lakini mwisho wa siku aliyeshinda ni Taiwi. Basi hii iliwaaminisha sana watu wengi hapa kama huyu anaweza, na Taijun aliona. Basi Taiwi alimfuata tena Taijun na kumwambia, niamini mimi, sikuweza kusambaza zile taarifa, sio mimi kabisa. Basi Taijun ilibidi akubali tu kisingo upande. Basi leo walifanya sherehe ya kumkubali Taiwi kama mwenzao, kwani walikuwa hawamuamini kama anaweza kabisa kushiriki mashindano yoyote hapa shuleni, lakini yeye ndiye aliyewaletea kombe leo. Na leo Taijun alikunywa pombe sana, ikiwa Taiwi hamuoni anaanza kumtafuta. Basi wanakutana hapa. Baada ya kukutana naye mchizi kutokana na pombe akaa anamuona huyu kama mwanamke kabisa, si akaenda kumpiga kisi. Wakati anampiga kisi, kuna mwamba huko anawachukua picha. Basi hapa alichokifanya ni kumbeba Taijun na kumpeleka katika kitanda chake. Sasa zile picha zikaanza kusambazwa katika wanafunzi wote katika shule, na Sean aliziona zile picha. Basi alipigwa na butwa kuona wanaume kwa wanaume wanakisiana, na huku huyu mchizi akaanza kumpiga biti Taijun, kwa nini anafanya mambo yale katika ile shule. Sasa Taijun hakumbuki chochote yani. Na hapa wakati anataka kupigana ni Taiwi anakuja kutokea, anakuja kusema zile picha zilichukuliwa kwa umbali sana kiasi kwamba huyu alinikisi kwenye shavu tu, ambacho ni kitu cha kawaida, na zile picha zilionyesha amenikisi mdomoni kwa sababu ilikuwa mbali. Na hapa ili kuthibitisha hilo akampiga kisi Sean katika shavu, ilikuwa hivyo. Basi Sean akabaki anapigwa na butwa kama amepigwa na mtoto wa kike kweli. Sean alichanganyikiwa na zile lipsi kwani zilikuwa laini sana, basi akaahidi kufuatilia kama Taiwi ni mwanaume kama mwanaume wengine ya kawaida. Sasa hapa Taiwi akiwa katika matembezi, mvua inanyesha kinoma, anakutana na Taijuni, mvua inanyesha, basi anajizuia katika mwamvuli aliyoshika Taijuni, na mara ghafla gari linakuja linaumwagia maji, basi anamkumbatia kwa kumsukuma pembeni. Basi jinsi alivyomkumbatia Taiwi alijisikia vizuri sana na akachanganyikiwa kinoma kwa ukaribu uliokuwepo kati ya yeye na Taijun. Sasa leo ikawa ni siku ya likizo ambayo inatakiwa wanafunzi kila mmoja aende kwao, lakini Taiwi hana sehemu nyingine yote ya kwenda. Basi Sean inabidi amkaribishe aende kwao, lakini pia wanapanga ratiba ya kwenda beach katika hoteli moja hivi, akawaita na rafiki zake. Taiwi alikubali, na hapa Taiwi alijaribu kumpa taarifa Taijun ili aweze kuungana nao na wao kwenda katika hiyo hoteli, lakini Taijun aligoma kabisa, anasema anaenda nyumbani. Wakati amegoma, anakuja kupewa taarifa kwamba baba yake amerudi nyumbani, hivyo ni vizuri aende nyumbani akaonane naye. Huyu aliyekuja kumpa taarifa ni mfanyakazi wa baba yake, lakini Taijun huwaga ampendi kabisa baba yake. Alichokifanya ni kwenda kuungana na daktari wa chuo ili apige naye tu misele. Sasa kumbe na yule daktari anaelekea bichi kule kule ambako kina Taiwi wameenda. Sasa wakati hao wanadiscuss kwamba kule kukaa hotelini sio bure, basi inabidi wafanye kazi ili waweze kupata fedha ya kukaa pale hotelini. Na hapa wanafanya kazi ya kupaka rangi. Wakati wanaendelea, mara Taiwi akataka kudondoka, Shoni alimuwahi. Sasa hapa Shoni alivyojisikia, alijisikia ni tofauti sana, kama akimkumbatia tu mwanaume mwingine. Hii inamshangaza sana Shon. Basi baada ya kumaliza ile kazi, waliingia kwenye maji na walioga kinoma. Na hapa Taijun naye anafika hotelini pale. Wakati anaingia hotelini, anakutana na Taiwi akiwa ameloana t-shirt. Basi hapa anajikuta akimwangalia katika bega, mawazo yanahama kinoma. Ikabidi aangalie tu pembeni Taijun na kumtupia sweta kumwambia hemjifunike. Sasa hapa anaingia katika chumba cha kubadilishia nguo. Wakati anabadilisha, kuna mchizi mmoja anapiga chabu, ni mfanyakazi wa hoteli. Basi akaja kugundua kwamba huyu ni mtoto wa kike. Sasa kuna huyu binti hapa ambaye tulimuona mwanzoni anaitwa Hana. Hana huwaga anafanya kazi na meneja wa Taijun na wao waliongozana kuingia katika hii hoteli. Basi hapa Hana huwaga anampenda sana Taijun, alimfuata huku hotelini, basi akampa vibiskuti fulani hivi. Lengo la Hana ni kuwa karibu sana na Taijun, lakini huku huyu mtoto mzuri Taiwi anaingia katika chumba ili aweze kubadilisha nguo bila kujua kwamba huyu mchizi ambaye ni mfanyakazi wa hii hoteli yupo nyuma anachungulia. Na hapa wakati anataka kuingia ili amfanyie fujo Taiwi, mara ghafla Hana anakuja. Basi mchizi anadondosha funguo kwa kuona aibu. Basi hapa ni usiku, Taiwi akiwa amelala na Taijun alikuwa pembeni amelala. Asubuhi anakuja kuamka, Taijun anaokota kama kibangili fulani hivi ambacho ni cha kike. Basi anajiuliza kwa nini huyu ana kibangili cha kike. Basi akaamua kuachana nacho. Na huku wakati wengine wanaendelea kupata chai, yule mfanyakazi ambaye alishamgundua kwamba Taiwi ni mtoto wa kike akaanza kujiweka karibu sana.
Sana, anajaribu kuwa anacheza naye kinoma. Basi hapa mchizi akamuomba Taiwi ili waweze kuongozana kwenda sokoni, na Jaiwi alikubali bila kujua lengo la huyu mchizi ni nini. Basi baada ya kufika mbali huku, mchizi akamwambia kwamba ninajua siri yako. Basi mwamba akawa anataka chochote kitu ili aendelee kutunza siri. Jaiwi alitumia nguvu sana na kutoroka ndani ya gari akaanza kukimbia. Mchizi akaendelea kumkimbiza. Sasa na huku Taijun akamuulizia Taiwi ameenda wapi. Mmiliki wa hoteli akamjibu kwamba aliondoka na mfanyakazi mmoja hapa kwenda sokoni. Sasa Taijun kusikia vile kidogo roho haikuwa na amani. Alichokifanya ni kwenda kuwafuata. Basi akachukua kibaskeli mbio mbio mpaka anafika, anakuta mchizi anataka kumbaka Taiwi. Basi alimshushia kipigo, na hapa tayari Jaiwi kashaumia mdomo. Basi na baskeli yao ishaharibika hapo, ilibidi mchizi ambebe mgongoni kumrudisha nyumbani Taiwi, kwani hawezi kutembea kabisa. Na hapa sasa ishaingia usiku, bado hawajafika, ilibidi wapumzike sehemu moja hapa ili waweze kupiga story. Na huku wenzao wakawa wanaanza kuwa wanatafuta, lakini mara ghafla walionekana na kila mmoja alifurahi kuwaona. Sasa leo wakiwa katika gari, anakuja anapokea ujumbe kutoka kwa kaka yake, huu ni Taiwi, kaka yake, kwamba anakuja hapa katika huu mji kwa sababu kuna kazi inatakiwa aifanye, ahakikisha ameonana naye. Basi alichanganyikiwa atafanyaje. Basi wakati anataka kwenda kukutana na kaka yake, ilibidi avae mavazi ya shule ya kike. Basi hapa anakutana na kaka yake, wanapiga story, lakini katika kuzunguka zunguka kuna muda Taiwi anahitaji kwenda chooni. Anaingia chooni hapa, anashtuka kukutana na Hana. Jaiwi ilibidi ajifiche haraka kabla Hana hajamtambua yeye ni nani, lakini Hana alimpungia mkono akiona huyu amevaa mavazi ya shule yake, akijua ni mwanafunzi mwenzie. Na hapa Taijuni akiwa ameshafika shuleni, anakuja kupewa taarifa na dokta kwamba kuna mtu kutoka USA amekuja kutaka kufanya session na wao, kwa hivyo anamwomba Taiwi aweze kuwa kama translator. Basi Taiwi alikubali. Basi ghafla anakuja kukuta kaka yake ndiyo huyo ambaye anatakiwa afanye session na wao. Basi kaka alishtuka baada ya kumgundua huyu ni mdogo wake Taiwi. Basi kaka yake alimind sana Taiwi kwa alichokifanya, lakini Taiwi alimuomba sana amsamehe kaka yake na akaelezea ni kwa nini yote ameyafanya yale, kwamba yeye yuko hapa ili aweze kumsaidia Taijun kurudi katika mashindano ikiwa saikolojia yake imekaa sawa. Lakini kaka yake akaendelea kufoka. Huku tunakuja kumuona Taijun alikuwa anasikia jinsi kaka yake anaongea na Taiwi, kwa hivyo akaja kugundua kumbe Taiwi ni mtoto wa kike, lakini yuko pale kwa sababu ya yeye mwenyewe. Basi wakati Taiwi anarudi katika hosteli yake, anakuta mizigo yake imetolewa. Aliyetoa ni Taijun. Basi Taijun akatoa sababu ya kwamba yeye kutoa ile mizigo ni kwa sababu anajua kaka yake amekuja kumchukua. Hakuweza kumwambia kwamba amegundua kama yeye ni mtoto wa kike, basi tu alitaka kumuondoa kwa staili hiyo. Lakini pia Taijun akasema kwamba mimi kama umekuja kunisaidia ili niweze kushiriki mashindano, sihitaji kabisa, nahitaji kuacha. Hii ilimuumiza sana Taiwi. Basi alitoka nje huku akawa analia kinoma. Na hapa Shoni pia alikuja na kuanza kumweka comfortable Taiwi. Taiwi alimlalia kwenye bega Shon, na kani wakati amemlalia kwenye bega mchizi moyo wake unadunda kinoma. Baada ya hapo basi alikimbia kinoma na kwenda kuutuliza moyo akiwa amelala, kwani hajui kwa nini akiwa na Taiwi anajisikia hivyo. Basi huku Taijun akawa anasoma ujumbe ambao ameandikiwa na Taiwi kwamba anamtakia mema katika maamuzi yote ambayo anataka kuyafanya, lakini pia anafurahi sana alivyokuwa karibu na Taijun, kwani kipindi yuko Marekani alikuwa hana mtu kabisa ambaye anaweza akawa karibu naye na kumfanya ajiamini. Kukaa na Taijun kumemfanya ajiamini, hivyo anamshukuru sana. Hii ilimfanya Taijun aanze kuwaza, mbona kama anaenda kumpoteza mtu ambaye anamjali sana na hajaipata mtu wa kumjali sana kama ambavyo ameonyesha Taiwi. Na huku Taiwi yuko naondoka, basi Taijuni alikuja na kumzuia Taiwi asiondoke na kumwambia, sikia, usiondoke, bado nahitaji tuonane, nahitaji tuwe karibu. Sasa hii ikamwazisha sana Taiwi. Taiwi akauliza kwa nini. Mchizi akamjibu kwamba unatakiwa unione nikishinda, kwani unanipambania sana. Basi akamchukua na kumpeleka hostel. Sasa leo kaka yake huyo hapa akamfata na kumwambia kwamba Taiwi anataka aondoke naye, na hapa walimu walikuwepo. Headmaster akawa anamgomea, akamuuliza unaweza kuzungumza Kiingereza? Headmaster akajibu ndio. Na hapa headmaster akaambiwa kwamba huyu sio mwanaume, huyu ni dada yangu. Headmaster hakuweza kabisa kumuelewa mchizi. Alichokifanya Taiwi ni kumchukua kaka yake na kumpeleka kwa dokta. Dokta akamkataza kabisa, akamwambia huyu mdogo wako nafahamu kama ni wa kike, ila yuko hapa kwa kazi ya kumsaidia Taijun, tunaomba abakie. Basi ndio kaka yake kuelewa. Na leo Taijun ameenda kwa kocha na kumwambia kwamba yeye ataendelea na mashindano, amrudishe kwenye timu. Basi baada ya kumrudisha akaanza kuwa anafanya mazoezi. Wakati akifanya mazoezi anakuwa anaanguka perform kama mwanzoni. Na hapa Taiwi anakuja kumuona, anaanza kufikiria labda pengine anampa pressure kubwa sana ya kufanya kuingia kwenye timu. Alichokifanya ni kumpigia simu kaka yake na kumwambia kwamba ataenda naye Amerika, sasa ameahirisha kuendelea kubaki hapa. Basi kaka yake alikuja kumchukua, na hapa leo Taijun yuko kwenye mashindano. Wakati kwenye mashindano akawa anajua kwamba Taiwi atakuja, lakini haikuwezekana kuja. Basi wakati anaruka mara ya kwanza hakuweza kuruka vizuri, na hapa kaka wa Taiwi akaanza kumsihi Taiwi yeye arudi amalize kile ambacho amekipanga ili kisiweze kikamuumiza mchizi Taijun. Basi hapo ndio akarudi. Wakati amerudi huko mchizi anamuona, inamfanya anapata nguvu ya kuruka vizuri sana, kila mmoja alifurahi. Sasa baada ya hapa Shon anakuja kumpa taarifa Taiwi kwamba waga kuna sherehe ambazo kila mwaka huwa wanafanya, ambapo kila mwanaume anavaa kama mwanamke na kutafuta mshindi ambaye atakuwa ni mzuri kuliko wote. Basi Shon alimsihi Taiwi avae kama mwanamke.
Kwani muonekano wake utampa ushindi. Basi na hapa ni muda wa mashindano tayari umeshaanza, na Taiwi huyu hapa anajiandaa kujipiga makeup na kuoga safi tu. Basi Taiwi alivyoingia kwenye stage na mwendo wake, kila mmoja alipigwa na butwaa. Basi akaanza kuimba ikiwa na Taijun akiwepo pale, na baada ya muda alikuja kukutana na Taijun. Hii ni baada ya performance. Taijun kwa uzuri ambao walikuwa nao Taiwi alishindwa, wakajikuta wameanguka kwenye kitanda wamelaliana. Na hapa wakati wamelaliana, ghafla anakuja kutokea Hana na mchizi Sean. Basi wakashangaa lile tukio, lakini Hana hakujali sana, alichukulia poa hii, na kila mmoja pale shuleni alikuwa na furaha sana baada ya ile sherehe. Basi hapa Sean alianza kuwa karibu sana na Taiwi, na hiki kitu kikaanza kuwa kinamkwaza Taijun, kwani Taijun yeye anajua kwamba huyu mtoto wa kike, lakini pengine Sean akiendelea kuwa karibu naye atagundua naye ni mtoto wa kike, na hii inaweza kafanya chuo kizima kifahamu kwamba huyu ni mtoto wa kike yupo katika shule ya kiume. Basi ikabidi aanze kuwa anawafuatilia kila popote wanapokuwa. Na huku Taijun leo analetewa zawadi na watoto wa kike wengi akiwa yuko na Hana. Hana anapataga wivu kinoma, kwani anampenda sana Taijun. Basi Hana akaanza kuwaza kwamba pengine Taiwi ni mwanaume anayeshiriki mapenzi ya jinsia moja, na ndio labda pengine anamfanya Taijun asimuwaze kabisa Hana. Basi Hana alikuja kumwakia moto huyu, akamwambia kwamba Taijun yeye ni mwanaume na anapenda wanawake, hivyo basi kaa mbali na yeye kabisa, na yule ni mwanaume wangu. Basi hapa Taiwi aliwaza kinoma, imekuwaje Hana amemfuata na kumwambia vile. Basi Taijun anaingia hapa hosteli, Taiwi ilibidi amfiche kilichotokea pale ni nini. Na hapa ni usiku, Taiwi anajaribu kutengeneza taa iliyoharibika. Sasa Taijun kumuona ilibidi amfuate na kumkumbatia, pengine anaweza anguke. Na hapa anakuja kugundua kwamba Taiwi ni kama ana homa hivi. Basi alimsaidia kumpeleka katika kitanda na kumlaza. Lakini asubuhi hii hapa wanakuja kuamka, wanajikuta wamelala katika kitanda kimoja, na hapo Shoni tayari ameingia ndani. Basi wote walishtuka kinoma. Na hapa leo kukao na ukaguzi wa kila dormitory, wanakuja kugundua kuna kitabu cha fashion za kike katika kitanda ambacho ni chumba cha kina Taijun, na Taijun ilibidi afiche aseme kwamba mmiliki wa kile kitabu ni girlfriend wake. Sasa hapa Taiwi akaanza kujiuliza kwamba huyo girlfriend wake ni girlfriend wake yupi. Na hii siku inayofuata mtandaoni kunazuka habari nyingi kwamba mchizi Taijun anasafiri kwenda Canada kumuona mpenzi wake. Sasa hii inamfanya Taiwi aanze kuwaza pengine mpenzi wake ndio huyo Hana. Basi akabaki anaumia kichwa huku Sean haelewi chochote yani. Sasa kuna huyu mchizi yeye anamjua kabisa kwamba huyu ni mtoto wa kike. Basi alikuja kumuomba waende kwenye birthday, lakini avae nguo za kike. Basi mchizi alimchukua na kwenye hii birthday walialikwa rafiki zake wengine pia. Taijun alikuwepo na Hana alikuwepo. Sasa wakati wapo kwenye birthday, Taijun anamwona Taiwi akiwa amevaa mavazi ya kike. Basi alichanganyikiwa kinoma, ikiwa Taiwi hajui kabisa kama Taijun ameshamjua kwamba huyu ni mtoto wa kike. Sasa na hapa Hana anakuja kukutanisha macho na Taiwi, kitu ambacho kinamfanya awaze kwamba huyu alishawahi kumuona sehemu. Basi ikabidi amfuate. Wakati anamfuata Taiwi ilibidi akimbie, na hapa Taiwi anakuja kurudi hivi anamkuta Hana na Taijun wakiwa karibu sana, kitu ambacho kinamuumiza kinoma. Sasa anarudi huku nyumbani akiwa tayari ana hasira fulani, wivu mzito sana. Taijun kuingia chumbani asemeshwe wala nini. Ilibidi kesho yake Taijun aje kumuomba msamaha kwa aliyotokea jana. Hii leo inawafanya washinde siku nzima wakiwa wanafurahi kinoma. Baada ya lile tukio, Hana ilibidi aanze kumfuatilia vizuri sana Taiwi na kuja kugundua kwamba ni wa kike. Basi akabeba vitu vyake ambavyo ni vya kike alivyovikuta kwa Taiwi na kumfuata na kuja kumwambia Taiwi amejua siri yake kwamba yeye ni mtoto wa kike na anaigiza hapa ili amchukue bwana wake. Basi Hana alimwambia anaenda kuambia kila mtu kwamba yeye ni wa kike. Taiwi hakuweza kufanya chochote, na hapa tunamuona Hana akiwa anakuja kuwapa taarifa dokta wa shule na watu wengine waliokuwepo hapo mpaka Sean akafahamu. Basi hapa dokta ilibidi amtulize, kwani alikuwa anaenda kusema mpaka kwa principal. Dokta anajaribu kumtuliza Hana kumwambia kwamba ni mpango wake, lakini baada ya kumaliza Taiwi ataondoka. Hana ilibidi amfuate tena Taijun na kumwambia kwamba amegundua kuwa Taiwi ni wa kike, lakini cha kushangaza zaidi majibu aliyopewa kutoka kwa Taijun kwamba yeye tayari anafahamu kama ni mtoto wa kike na aliamua kuishi naye vile vile. Hii inazidi kumuumiza sana Hana. Leo Hana anamtumia Taijun message kwamba yeye hatotangaza kwamba Taiwi ni wa kike ikiwa tu atafuata anachomwambia Hana. Basi Taijun ilibidi akubali ili tu kumlinda Taiwi. Basi kesho yake Hana aliita waandishi wa habari na kutangaza kuwa yeye yuko kwenye mahusiano na Taijun muda mrefu sana. Basi Taiwi hii ilimuumiza sana. Taijun alijaribu kutaka kueleza lakini hakupata nafasi yoyote. Taijun ilibidi amfuate Hana na Hana akamwambia kwamba kama akikataa basi anaweza kutangaza siri iliyopo kwa Taiwi na hii itawachafua zaidi. Basi mchizi ilibidi akubali tu kwa sababu ya kumlinda Taiwi. Ikiwa Taiwi haelewi chochote kinachoendelea, yeye anajua kwamba Taijun anajua yeye bado ni mtoto wa kiume. Basi leo Taiwi ilibidi aje kumuomba msamaha Hana kwamba yeye alikuwa karibu yake bila kujua kwamba ana mwanamke wake ambaye wanapendana sana, kwa amsamehe. Na Taiwi akamwambia Hana, anamuahidi kwamba ataenda kumwambia ukweli wote Taijun kama yeye ni mtoto wa kike ili aweze kuwa mbali na yeye. Lakini Hana alishajua kwamba Taijun anajua huyu ni mtoto wa kike, hivyo basi akamkataza ili Taiwi asije akajua kwamba Taijun tayari ameshagundua huyu ni mtoto wa kike. Akamkataza asije Akajaribu tena kufanya hivyo, kwani atamkwaza sana. Basi Taihui ilibidi arudi huko dormitory. Wakati anafika huku anamkuta Taijun. Taijun anajikuta ghafla amemshika matiti, kitu ambacho kikamuogopesha sana Taihui. Na hapa tunakuja kumuona Hana akiwa anafanya mazoezi na anakuwa anakumbuka yale maneno ambayo aliambiwa na Taijun kwamba yeye anampenda tu kama rafiki yake na sio kama mpenzi. Hii inamfanya apate hasira mpaka anaanguka na kuvunja mguu. Taijun baada ya kupata taarifa ilibidi aende kamuone Hana, na hapa anakuja kumpa taarifa Taihui kwamba Hana amepata maumivu na hawezi kushiriki tena mashindano mengine. Basi baada ya Taihui kupata taarifa ilibidi naye aende kumuona Hana akiwa amebeba maua pale. Basi anakuja kufika pale anamkuta Taijun wako anabembelezana na Hana. Hii inamfanya aamini kabisa kwamba hawa kweli ni wapenzi. Basi aliumia sana na akaamua kuondoka. Sasa leo Taijun anamuona Shon akiwa karibu sana na Taihui, hivyo akahofia huu ukaribu wao unaweza kufanya Shon amgundue na amuondoe katika maisha yake Taihui. Basi ambacho anakifanya ni leo kukubali kwamba inabidi amwambie ukweli kwamba anampenda. Basi mchizi usiku huu hapa dogo anataka kuchukua kama sufuria hivi, ila hafiki. Mchizi inabidi aanze kuwa anamzuia. Taihui hamuelewi. Basi na hapa ghafla anakuja kutokea Shon. Huku nyuma dokta akawa anamuona Taijun yuko tayari na Taihui, akawa anahisi labda pengine anaweza asiwe na ujua ukweli. Alikaa naye na kuzungumza naye. Taijun akamwambia dokta kwamba mimi najua kabisa ni wa kike muda sana na nampenda sana, nataka nimwambie, lakini dokta akagoma asimwambie kwa sababu inaweza ikaharibu. Basi mchizi Taijun akakubali, ikabidi aanze kudili na mazoezi ili aweze kuingia kwenye michezo akiwa fiti. Basi hapa ni siku ambayo wanaanza tena kuwa karibu kati ya Taijun na Taihui. Basi wanazunguka kabisa siku nzima, lakini usiku huu umefika, inafikia hatua mpaka Taijun anajikuta akimkisi Taihui. Taihui aliogopa na kukimbia kinoma, na huku Jaihui alikuwa anataka kuoga. Wakati anataka kuoga, Shon anakuja kutokea, anashtuka kumuona Taihui ni mtoto wa kike. Basi Shon alishtuka sana. Basi hapa Shon alianza kumind Taihui kwa kumficha, na alikuwa anaamini ni rafiki yake ambaye anaweza akamwambia kila kitu. Basi na baada ya hapa Shon akaondoka, akamwacha udogo akiwa yuko kwenye stress sana. Taijun anakuja kumkuta akiwa yuko katika stress, na hapa Taijun ilibidi amfuate na kumtuliza, kumwambia kwamba yeye anajua ni wa kike kitambo na hivyo hata asiogope na anampendaga sana yani. Sasa hii kitu inamshtua sana kuona Taijun kumbe anafahamu muda na hajamind kabisa. Basi hapa wakakumbatiana huku Taihui akiwa analia machozi ya furaha. Leo Shoni ilibidi amchukue Taihui na kwenda kumwambia ukweli kwamba yeye anampenda na alianza kuhisi kumpenda kabla hajajua ukweli kwamba yeye ni mtoto wa kike. Lakini Taihui alimkataa Shon na kumwambia kwamba yeye anamchukulia kama rafiki yake sana na yeye moyo wake upo kwa mtu mwingine ambaye ni Taijun. Basi Shon ilibidi akubali na matokeo, na wakati anarudi hivi anakuja kukutana na Taijun. Basi anajikuta anamkumbatia vibaya mno yani. Basi na ukweli ni kwamba penzi lao lilizaliwa hapa, wakawa karibu sana, na ikiwa ni kwamba tayari akili yake na saikolojia yake mchizi iko tayari kwenda kushiriki mashindano, na hii ndio ilikuwa kazi tu ya Taihui, na leo walicheza pamoja, ikiwa mchizi hajui kama ndo mara ya mwisho kabisa hawa wanaweza wakaonana. Basi na hapa tayari Taihui ni muda wa yeye kuondoka, wanafunzi wote walimuaga, ikiwa Taijuni yeye afahamu kabisa, na Shoni alimuaga kwamba watakuja kuonana siku ya michezo hii. Hapa mchizi amepaniki, hajaona simu kabisa ya Taihui, na ndo siku ya michezo yenyewe. Basi Shoni alimwambia kwamba tayari Taijuni ameondoka, ameenda Marekani. Basi Shon ilibidi amsihi tu kwamba unatakiwa ufocus na michezo, achana na mambo ya wanawake, inatakiwa ushinde hapa. Basi na Taijun akamsikiliza mchizi na akaingia, na picha yetu inakuja kuonyesha kwamba yeye tayari ndiyo mshindi, na huku Taihui alikuwa anafurahi kinoma. Basi muda ukaenda sana, na mara ghafla akiwa amekaa zake hivi anakuja kumuona Taijuni ghafla mbele yake, na hapa alifurahi sana na kumkumbatia, na picha yetu ndiyo inaishia hapa. Asante, tuungane katika wakati mwingine.